Kile bongangana la nesemi na wane mwana nkongo wewe.
Chezeni jamani. Ndele olana chola la ponda jetole na yosenge.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya bana, kama kawa kama dawa. Mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Maana leo nipo kwenye sherehe hapa ya uzazi na mtu ambaye nataka niweze kuletea kitu ambacho unakisubiri kwa muda mrefu sana. Hili ni kundi ambalo unaliona jinsi linavyoselebuka, na hapa tupo kwenye sherehe kabisa, wamedamshi kinoma noma, hakuna mweusi hata mmoja bana. Bana wote wamenawiri kuanzia chini hadi juu. Na hivyo basi nataka kupeleka maiki yangu ili kiongozi wao hawezi kuongea jambo lolote kuhusiana na sherehe hii hapa. Bana, kiongozi wenu yuko wapi? Wanaselebuka. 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 Wamesema kwamba wanamsubiri mzazi wao, wanataka waweze kumtoa, na ndo jezi yao hiyo hapo ni blue, kijani na rangi ya mzambarau. Na kama unavyoona na kuna jezi nyingine nyeusi ila imejificha, nataka iweze kuonekana ili iweze kuiona kabisa. Bana, ndo hiyo hapo hiyo. Na hakuna ambaye ni mweusi katika hili kundi bana. Mama bana wanajiweza. Hakuna ambaye anatumia mafuta, ni rangi zao, ni rangi zao hizo. Bana, mic yangu hii hapa. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suzana Ngoi.
Unapatikana wapi?
Napatikana kijiji cha Ide 2 kwa 7.
Bana, pigeni kwanza makofi.
Mama huyo.
Hili kundi linaitwaje?
Hii kundi linaitwa Umoja ni Nguvu.
Umoja ni nguvu,
Dhaifu ni utengano.
udhaifu bana.
Ni utengano.
Dada anasema kwamba kundi lao linaitwa Umoja ni Nguvu. Lilianza kufunguliwa mwaka gani?
Nilianza kufunguliwa mwaka wa 2014. Ndiyo.
Kwa haraka haraka, kwa chini, kuanzia chini hadi juu, umevaa shilingi ngapi?
Kwa chini hadi tunavaa kwa shilingi 100,000.
100,000.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kila mmoja hapo amevaa 100,000.
Ndiyo, ndiyo. Wewe. Umoja ni utengano. Ni udhaifu. Wimbo ambao tunazoea kumtoa dada yetu nje, tunazoea kuimba kwamba nani tunaimba nani mjele olana ochomo na maina matole na monsenge na kile bongangana la nechemi na chole bongana wane mwana mkongo na kile bongangana la nechemi na chole bongana wane mwana mkongo wewe.
Maana kwamba hiyo
Kwa Kiswahili inasemekana kwamba nilienda kwa mganga na ujauzito na nimerudi na mtoto wangu mgongoni. Wewe.
wacha
Hongera. Ndiyo, ndiyo.
najiangalia huyo huyo.
Ndiyo, ndiyo. Kashi tenda.
Mimi haya nipe.
Basi jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rehema Monga.
Rehema Mmoja. Wewe ndo nani kwenye hili kundi?
Mimi ni mama mshauri.
Mama mshauri. Unashauri kitu gani labda kwa mavazi ambayo huwa mnayavaa kwanza? Je, kuna mtu ambaye anavaaga kwenye kundi yenu nguo ambazo zimebana zinaonyesha maumbile ya ndani?
Hapana, kwa sababu si wote ni wake kuolewa. Tunavaa nguo za kutustili sisi wote. Ndiyo, kwa sababu waume zetu hawataki tuvae nguo za aibu. Na ndio maana wametuweka tu katika hichi kikundi.
Na vipi kuhusu baba zetu ambao ni waume zenu nyie? Je, wameruhusu kabisa muwe kwenye kundi kama hili?
Ndiyo, na ndio maana tuko hapa mpaka sasa.
Basi washauri watu ambao labda hawajafikia kuingia kwenye makundi kama ya kwenu.
Ni mimi Rehema Mmonga naongea hapa kwa siku ya leo. Tuko katika sherehe ya dada Zai. Mungu amemsaidia, amejifungua salama. Kwa sababu kuko wengi wanaenda hospitali wanarudi mikono mitupu. Yeye amerudi na kitoto chetu kichanga. Kwa hiyo tunasherehekea sisi wote, sio hivyo? Na tena wakina mama wenzangu ambao wako huko nje, mje tujiunge na kikundi ambacho kinaitwa Umoja ni Nguvu, Utengano ni Udhaifu. Kuanzia leo na kuendelea tunawakaribisha. Hatutaki wakuja na modo. Huku ni mwendo wa gauni na depanye ndio waga tunavaa. Hatusikuagi huku ngo ela, huku tunajiamini kwa sababu tumeolewa. Mpo?
Nataka niweze kuuliza swali kuhusu kuingia kwenye kundi yenu.
Ndio. Yeah.
Hivi inaomba gharama ya shilingi ngapi ili kuweza
Ukitaka kujiunga na kundi letu la upendo lina gharimu 150,000 ukiwa mwanza mwaka. Ndio.
Bana, karibu sana kujiunga kwenye kundi letu hili hapo unaloliona mbele ya screen ya Sadi TV. Bwana, basi ongea neno moja ili kuweza kumkaribisha, kumtoa nje mama Mbyele wetu.
Mbyele wetu nakukaribisha, karibu karibu karibu, na tunakupenda sana kwa sababu ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo. Wenzako akina mama tunakwambia karibuni.
Mwite sasa atoke jamani.
Njoo jamani. Mbyele olana chala la ponda jetole na yonsenge. Mbyele olana chala la maina etole na monsenge. Bado anajiandaa anakuja. Mbyele olana chala la ponda jetole na yonsenge. Chezeni jamani. Mbyele olana chala la ponda jetole na yonsenge. Tabasamu bwana, umejifungua. Olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Njoo hapa. Mbyele olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Kaa hapa. Mbyele olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Dazai na chomo la ponda jetole na yonsenge. Weka wewe, umoja ni nguvu, ni udhaifu. Mbyele olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Dazai olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Dazai olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Dazai olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Cholo la ponda jetole na mai olana cholo la ponda jetole na yonsenge. Vigeregere jamani.
Anapendeza, apendezi? Ni mrembo sio mrembo? Mjele olana. Kelele ya kwanza kwa Bamjele. Kelele ya pili kwa Bamjele. Anapendeza, apendezi? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Waambie wamama waige, umoja ni nguvu.
Wewe.
Kelele ponda tole nayo senge.
Mjele olana, otala ponda tole nayo senge.
Olana, chama la ponda tole nayo senge.
Mjele olana, otala ponda tole nayo senge.
Chama la ponda tole nayo senge.
Mjele olana.
Baba
Tunamweka mzazi wetu kwenye kiti atulie, au sio? Wanakwambia kijiji kutoka mitamboni mwake kosei. Ikiwa big up sana na mdogo wangu Claude, tunatulia hapa kwenye mashine, au sio?
Yes, asante sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.